Leo ni siku nyingine tena tunaendelea na somo yetu na tunaendelea kujifunza habari ya serikali ya kimbingu inavyofanya kazi, mamlaka za kimbingu zinavyofanya kazi. Naitwa Mwalimu Caesar Masisi, mzee wa neema, kiongozi wa huduma ya Spiritual Ministry iliyoko Ilala Boma, Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Nipo pale nafundisha neema na kweli ambayo ukiijua hiyo itakuweka huru. Nafundisha hekima au maarifa ambayo ukiyakosa unaangamia. Sasa ni vizuri wewe unasikiliza vizuri na kuna nini. Tumekuwa na mkanganyiko mkubwa kanisani kuhusu mamlaka za kimbingu zinavyofanya kazi. Tunamweka Mungu mahala ambapo sipo, tunamweka shetani mahala ambapo sipo, tunamweka Yesu mahala ambapo sipo. Sasa tuanze kuweka kila mmoja katika mahala pake. Kila mtu tukishamweka katika mahala pake utaona kila kitu kinakaa sawa sawa. Kwa hiyo tukasema hebu tuanze kumweka shetani mahala pake. Na tumekuja kutambua kwamba kumbe shetani katika serikali ya kimbingu anafanya kazi kwenye idara ya sheria. Na in fact shetani tumekuja kugundua kwamba ni kiongozi mkubwa tena top kabisa katika idara ya sheria ya kimbingu. Yaani mambo yote yahusuyo sheria yanamhusu yeye. Kwa sababu tumejifunza kwamba kumbe shetani alikuja duniani kuja aliumbwa duniani ili kuzifanya kazi zake za kushindana na watoto wa Mungu. Tumesoma hiyo kwenye kipindi kilichopita kwenye Zakaria 3, na pia kushitaki watoto wa Mungu. Yaani kwa lugha nyingine mbea fulani, lakini sio mbea, ana mamlaka, anaongea kisheria. Kwenye somo lililopita huko nyuma, masomo yaliyopita huko nyuma tukasema shetani in fact ni kama idara ya viwango TBS ya kimbingu, na kama ni dawa basi ni TFDA katika mbingu. Kwa sababu kumbe shetani ndio aliyomuidhinisha, aliyothibitisha kwamba Yesu ametimia kabisa kutenda hiyo kazi. Na tukasoma kwamba kumbe shetani alikuja ili kuharibu kazi, nani Yesu alikuja ili kuharibu kazi za Ibilisi ambazo ni kushindana na watoto wa Mungu na kuwashtaki watoto wa Mungu. Bible inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8 anasema hivi: atendee dhambi ni mwana wa Ibilisi. Atendee dhambi ni mwana wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Atendee dhambi ni mwana wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Tangu mwanzo gani? Yaani tangu dunia iumbwe Ibilisi anatenda dhambi. Yaani dhambi maana yake nini? Hasemi kweli. Kila kitu anachosema sio kweli. Kwa sababu sio kweli ni dhambi. Maana Bible inasema kwamba neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu. Lakini Torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Sasa hapa naongelea habari ya kweli ambayo hii kweli ni kinyume cha uongo, cha sio kweli. Kwa hiyo kitu chochote ambacho sio kweli ni dhambi. Kwa hiyo atendaye dhambi ni yule ambaye hana kweli ndani yake. Kwa hiyo Ibilisi amekuwa atendi kweli, amekuwa anatenda dhambi tangu mwanzo. Mwanzo gani? Tumesoma katika Mwanzo 3 kwamba Ibilisi alikuwa ni nyoka, alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote ambao waliumba Bwana. Kwa hiyo ni mwerevu. Uwerevu wake ulikuwa unamsababisha anapelekewa, anaitwa ametenda dhambi. Kwa nini? Alikuwa anaongea vitu visivyo kweli. Asemi Kwamba haya ni majani wakati ni maji. Anasema tu vitu fulani ambavyo kimbingu wameviita sio kweli, ni dhambi. Sasa Bible inasema kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo mwana wa Mungu ambaye ni Kristo Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi ambazo ni kushindana na watoto wa Mungu na kuwashtaki. Kivipi anashindana na watoto wa Mungu na kuwashtaki? Ibilisi tulivyosoma huko nyuma kwamba ana mamlaka katika mauti, au alikuwa na mamlaka katika mauti, na mamlaka hayo ya mauti tukaja kusoma kwamba mauti ili iwepo lazima kiwepo kitu ambacho kinaitwa dhambi. Na ili dhambi iwepo lazima kiwepo kitu kinaitwa Torati. Ndivyo tulivyojifunza. Kwa hiyo Torati ikifanya dhambi, dhambi inafanya mauti. Kuna wimbo ambao tunauimba siku zote, tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi, na dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti, lakini nguvu ya dhambi ni Torati. Kwa hiyo Torati ni kitu kizuri kinavyosikika, kwa sababu ni sheria za Mungu. Torati ni sheria ya Mungu, lakini sheria hii ya Mungu inashangaza sana. Kitu chochote cha Mungu ni chema, lakini bahati mbaya sana sheria hii ya Mungu yenyewe inasababisha dhambi, na baada ya dhambi inasababisha mauti. Kwa hiyo sheria hii ya Mungu ni chanzo cha mauti. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yeye anayetembea kwenye sheria hii ya Mungu ambayo ni Torati, automatically mauti iko kwake. Kwa nini? Kwa sababu ana dhambi, na kwa sababu ana dhambi tayari anayo mauti. Kwa hiyo sasa Kristo alikuja ili aziharibu kazi za Ibilisi. Kazi gani za Ibilisi? Kwa sababu Ibilisi amekuwa na nguvu ya mauti, ambayo nguvu hii ya mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni Torati. Kwa hiyo kama Ibilisi ndio anayo nguvu ya dhambi, na kama hii dhambi nguvu yake ni Torati, basi kumbe Torati, sasa niandike vizuri, kumbe Torati ni nguvu ya Ibilisi. Yaani Ibilisi ambaye ndiyo shetani hawezi kufanya kazi, huyu shetani hawezi kufanya kazi bila Torati. Torati ikiwepo, Ibilisi anafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mshitaki. Hakuna mshitaki anayeweza kufanya kazi bila sheria. Akikupeleka mshtaki mahakamani, akiwa anakushtaki anasema kwa mujibu wa sheria. Bila sheria, huyu mshtaki ambaye tumezoea tuna jina tunawaita PP, Public Prosecutor, hawezi kukuburuza mahakamani. Kwa nini? Kwa sababu hana sheria inayokushtaki wewe. Hana sheria inayokushtaki.
Kwa hiyo hawezi kukupeleka mahakamani. Kwa hiyo lazima iwepo sheria inayosema kwamba wewe umekosea. Ndio anaweza kukupeleka mahakamani akasema mimi nimemleta huyu, ninamshitaki kwa kosa la kuiba. Kukiwa hakuna sheria inayosema usiibe, huyu mtu hata kama akiiba na akakamatwa kabisa ameiba, lakini hakuna sheria inayosema usiibe, PP hawezi kukupeleka mahakamani akasema umeiba. Sasa kwa mfano huu tulionao leo nchini kwetu katika serikali yetu, tukimzungumza huyu PP au public prosecutor kwa urefu, huyu ndio sawasawa na Ibilisi, kwa sababu ndio mshitaki, ndio mshitaki. Anakupeleka mahakamani, anakushitaki. Akikupeleka mahakamani anakupeleka kwa nani? Anakupeleka kwa Mungu. Anasema huyu tumemkuta anazini, anazini, na kwa mujibu wa Torati ya nani? Ya Musa, mtu wa namna hii au mwanamke wa namna hii akikamatwa akizini anatakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Kwa hiyo anapoenda kuzungumza habari ya usizini, hana tatizo na usizini, ila ana tatizo na Torati ya Musa ambayo ndio inampa mamlaka huyu PP, ambaye katika mbingu huyu PP ni Ibilisi, yani Shetani. Shetani ndio mshitaki, public prosecutor, au ndio kiongozi wa idara ya sheria mbinguni, au ndio waziri wa sheria ambaye kazi yake ni kukuburuza wewe mahakamani. In fact, hakimu anakupeleka public prosecutor anakupeleka mahakamani, unashtakiwa, unafanya nini, lakini ile wizara yote inaendeshwa chini ya waziri wa sheria. Mambo yote yatakayoendeshwa yako chini ya waziri wa sheria. Kwa hiyo naweza nikamweka katika hichi kwamba shetani ni waziri wa sheria mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio anaendesha mashtaka yote. Yeye ndio anayo nguvu, au alikuwa na nguvu ya mauti. Siku za mbele, kwa nini utakuja kuelewa kwa nini nasema alikuwa na nguvu ya mauti. Alikuwa na nguvu ya mauti, lakini vile vile anayo nguvu ya mauti kwa watu fulani. Na siku za mbele utawajua hao watu kadri tutakapokuwa tunaendelea kusikiliza injili hii ya neema na kweli. Shetani ni kama waziri wa sheria mbinguni. Lakini mtu mmoja atasema, lakini mbona amefukuzwa kutoka mbinguni? Mimi sasa hivi najaribu kwanza kukufahamisha kwanza shetani ni nani. Tuna assume tu kwamba hajatoka mbinguni, yupo. Na alikuwa anafanya nini mbinguni? Alikuwa ni mshtaki, anashitaki watu wapi? Mbinguni. Watu waliofanya nini? Watu waliotenda dhambi, waliovunja sheria, kwa sababu yeye ni waziri na ana jeshi lake ambalo lina mawakili wa kuwashtaka na nini na nini, yote anafanya nao kazi yeye. Kwa hiyo yeye ni waziri, yeye ni kiongozi mkuu katika sheria, kwa sababu ukumbuke tumejifunza huko siku za nyuma, tumesema kwamba alimwambia Yesu kwamba hii mamlaka yote iko mikononi mwangu. Mamlaka gani? Sheria. Anasema nisujudie tu mimi, afu ukisha nisujudia mimi nitakupa haya mamlaka yote, kwa sababu ninampa ninayemtaka. Na nimekithibitisha hichi kwa kusoma, sio kwa hadithi hadithi. Nimekithibitisha hichi kwa kusoma kwamba Wakolosai, tumesoma Wakolosai 2, anasema alizivua enzi na mamlaka.
Ya Kiingereza inasema he disarmed principalities and powers. Enzi na mamlaka hizo zilikuwa nini? Enzi na mamlaka. Enzi mamlaka hizo zilikuwa ni nini? Biblia inasema kwenye Wakolosai inasema zile amri. Amri ndio akaziita enzi na mamlaka. Akazichukua hizi amri akaenda kuziweka msalabani juu. Anasema zisiwepo, zisiwepo tena. Kwa hiyo akaondoa amri isiwepo tena, akaja akaiweka mgoro. Utasoma kwa wakati wako, inawezekana ukuwepo kwenye kipindi kilichopita. Ukasome tu Wakolosai 2 kuanzia mstari wa 14, utapata hichi kitu ninachokisema. Kwa hiyo alizivua enzi na mamlaka. Nani alizivua? Yesu. Akazivua zisiwepo tena. Sasa hizi enzi na mamlaka alikuwa nazo nani? Alikuwa nazo Ibilisi. Huyu Ibilisi, hizi enzi na mamlaka hizi alizokuwa nazo zilikuwa ni nini? Narudia tena, nitarudia mara nyingi kadri inavyowezekana. Zilikuwa ni nguvu za mauti. Hii nguvu ya mauti ilikuwa ni nini? Ambayo ilisema ni uchungu kwenye Wakorinto wa kwanza 15. Hii nguvu ya mauti ilikuwa ni nini? Tukasema nguvu ya mauti ilikuwa ni dhambi. Mtu ukishakuwa na dhambi, automatically mauti inakukuta. Lakini hii dhambi nguvu yake na yenyewe ni nini? Tukasoma tukakuta kwamba kumbe nguvu ya dhambi ni torati. Kwa hiyo tunaposema kwamba Ibilisi anayo nguvu ya mauti, maana yake anayo torati. Torati yote ni ya kwake, na amesema yeye anampa amtakaye. Sasa Ibilisi alikuwa amewapa kina nani walikuwa wanaitumia hii torati? Na nani aliwapa? Aliwapa Ibilisi. Kina nani walikuwa wanaitumia? Wapo waliokuwa wanaitumia, na wewe unawajua, na hata leo ninavyoongea na wewe wapo wanaoitumia torati. Nani amewapa? Ibilisi. Ibilisi ndio baba yao. Yesu anasema ninyi ni kama baba yenu Ibilisi. Alikuwa anawaambia kina nani? Kina nani alikuwa anawaambia ninyi ni kama baba yenu Ibilisi, ambaye ni muongo tangia mwanzo? Kina nani? Nikifungua Bible yangu pole pole kabisa bila haraka, naenda kufungua Mathayo. Mathayo 23 inasema hivi: Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake, akasema, waandishi na Mafarisayo. Halo, waandishi na Mafarisayo, Mafarisayo. Sikiliza, wamefanya nini? Wamefanya nini? Wameketi katika kiti cha Musa. Wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Kwa hiyo mwandishi na Mafarisayo wameketi kwenye kiti cha nani? Cha Musa. Musa alikuwa ni nani? Mzee wa Torati. Kwa sababu Yohana 1 mstari wa 17 anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Kwa hiyo anaposema kwamba Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, manake wameketi katika Torati. Wanaongea kwa namna ya Torati. Hili ndio nalithibitisha katika Yohana 8. Yamkini ulikuwa hujui, nataka ujue tu hichi, utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Yohana 8 mstari wa kwanza anasema, walikwenda kila mtu wa nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo, sikiliza, narudi kwa waandishi na Mafarisayo.
Waandishi na Mafarisayo wamefanya nini? Wameketi katika kiti cha Musa. Kiti cha Musa ni nini? Torati. Walifanya nini? Sikiliza walichofanya. Sikiliza walichofanya. Mstari wa 3. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa, kwenye kiti tulichoketi, halo, kwenye kiti tulichoketi, kwenye kiti tulichoketi, yani katika Torati ya Musa. Sikiliza alichosema. Anasema wakamwambia, basi mstari wa 5, katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Umeona? Torati ya Musa, kwa sababu sisi ndio tunayo, ndio tumekalia hicho kiti, sisi waandishi na Mafarisayo. Torati ya Musa ambayo sisi tumeketi kwayo inatuagiza mwanamke huyu apigwe mawe mpaka kufa. We wasemaje? Unajua, najua unastaajabu sana kwamba huyu Ibilisi ni nani? Siku zote kumbe ninavyomfikiria Ibilisi, kumbe sio. Kila siku unapigana na Ibilisi ambaye siye, lakini Ibilisi mwenyewe kabisa unamsujudu na unamwabudu kila siku. Kila siku ya Mungu lazima ukifika kanisani uhubiriwe kuhusu usizini, usiibe, usifanye nini, usionje, usiguse, usifanye nini. Hizo ni nguvu za shetani. Kuna mahala fulani nitaenda kusoma kwenye Matendo ya Mitume. Kwenye Matendo ya Mitume mahala fulani nafikiri 20 na kitu, 26. Ngoja nikuonyeshe kitu fulani kidogo. Ngoja nikuonyeshe kitu fulani kidogo hivi. Nataka tusome Matendo ya Mitume 26. Muda haututoshi. Muda haututoshi. Hii tunaendelea kipindi kinachofuata ambacho nakuambia usikose. Wewe ambaye unaangalia DVD usikose series inayofuata. Na wewe unaangalia kipindi usikose kipindi kinachofuata. Wote nawasisitiza tu, ni muhimu sana. Kwa sababu tunaenda kusoma Matendo ya Mitume 26. Ukipata nafasi wewe ambaye kwenye kipindi nenda kaisome ili tutakapokuja kwenye kile kipindi kingine umeshasoma hivyo. Nasema mimi naitwa Mwalimu Caesar Masisi, mzee wa neema. Niko Ilala Boma, Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Nafundisha neema kila siku ya Jumatano saa 10 nafundisha pale neema, na kila siku ya Jumapili saa 3. Usikose, hebu njoo bwana, hebu toka hapo ulipo, inuka, njoo upate neema, upate neno la ukweli, upate nuru, upate maarifa, utoke hapo ulipo. Umeshakandamizwa mno kwa sababu tu ufahamu kweli. Hebu amka bwana, njoo, utanikuta pale siku ya Jumapili asubuhi mapema saa 3. Amka mapema kabisa, jiandae, chukua gari yako popote ulipo, njoo ushuka pale Ilala Boma. Ukishashuka tu Ilala Boma, angalia hilo jengo unaloliona hapo, Mwalimu House. Panda tu hapo ghorofa ya kwanza, wala uhitaji lift. Ukitaka lift, ipo lift, bonyeza hapo, panda ghorofa ya kwanza. Lakini ukiona vipi, panda tu hapo kangazi ghorofa ya kwanza, njoo pale. Utanikuta nipo nikifundisha kweli ya Yesu Kristo. Mungu amekubariki sana. Ungana nami kipindi kinachokuja ili tuendelee kusoma kweli kuhusu kazi ya mbingu katika serikali ya mbinguni. Asante sana.